Kupata mahaba mpaka yawe na sharti, kama tulivyoelezea, kuna alhubu na almahabba, yote ni mahaba, lakini alhubu ni upendo bila masharti na almahabba ni mahaba kwa masharti. Mpaka utimize vigezo utaweza kupata nafasi ya kupendwa. Kwa hiyo kigezo cha kwanza, ittabi rasulaka, mfuate mtume wako, namna alivyokuwa anaishi katika maneno, namna alivyokuwa anaishi katika vitendo na ahwali zake zote. Mtume alikuwa anavaa vipi, alikuwa anajiweka vipi, maisha yake alikuwa anaishi vipi. Yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Yule mmoja akasema, laisa sha'nu an tuhibba rabbaka walakinna sha'na an yuhibbaka, sio utukufu wewe kumpenda Mwenyezi Mungu, utukufu ni yeye akupende wewe, kwa sababu hata ukampenda Mwenyezi Mungu hakuna kitu utakachompa Mwenyezi Mungu, lakini atakapokupenda yeye na akakuridhia, atakupa chochote utakacho na zaidi ya utakacho. Utakapopata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chochote ambacho unakitaka katika maisha yako utakipata, kwa sababu katika watu ambao wanapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wametofautiana katika daraja. Kuna mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda, atakacho atampa, lakini kwa muda. Unaweza kuomba maombi leo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa baada ya wiki moja, ama baada ya mwezi, ama baada ya mwaka, ama mpaka ukasahau kile ulichoomba, ukaja ukapewa ile fikra ikaja, siku moja niliomba nimepata leo. Na kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mahaba yao yako juu zaidi, anapoinua mikono Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla mikono haijashuka chini, Mwenyezi Mungu amemkubalia haja zake. Na kuna watu mahaba yao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, hakubaliwi dua mpaka Mwenyezi Mungu aone machozi yake yanatiririka, kwa sababu ndio furaha yake kuona chozi la mja wake. Na kuna watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda, daraja yao hainui mikono wala hatoi chozi, akitamani katika moyo wake kitu inakuwa. Na hawa ndio wale wa daraja kuu, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na kuna watu wameingia katika amrul kauniyya, masala ya kun, yani akitamani kitu kinakuwa. Tumwangalie Nabii Suleiman alikuwa akitaka kwenda sehemu, upepo anapeleka bila ya kuomba. Na haya masala ambayo yako wazi katika Qur'an, hakuna masala ya bid'a, ni mambo ambayo ukisoma Qur'ani vizuri ndani utapata kila kipengele na hoja zake na namna ilivyokuwa wanafanyika watu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokupenda kuna alama zake. Kwanza, Mwenyezi Mungu ana mitihani katika mapenzi. Ukidai kwamba unampenda Mwenyezi Mungu mpaka akuonje. Kwa hadithi ya Mtume, idha ahabba Allahu qauman ibtalahu, Mwenyezi Mungu atakapoamua kufungua mlango wake wa mahaba kwa watu huwapa maonjo. Kwa hiyo kadri anapokupenda Mwenyezi Mungu ndivyo kadri mitihani yako inapokuwa mingi, mpaka atakapotia muhuri kwamba sasa wewe umequalify kuyapata mahaba yangu kiujumla, ile mitihani yote inakuwa ni upepo, huo ni uzito mbele yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupenda. Leo hii unapomtaka mwanamke ukamwambia wampenda, si rahisi kubalia mpaka kutie kona hii, kutie kona hii. Vijana wenyewe wanaelewa. Ukamhitaji mwanamke ukaamua kumfuata, hawezi kukubalia siku ile ile, mpaka anakupima, je, upendo wako kwangu ni wa dhati ama ulikuwa unahitaji kwa shahwa? Ikiwa ni wakati utafuata hata mwaka mzima, hata miaka 6, utasikia watu nilikuwa namtafuta miaka 10, nilikuwa namtafuta miaka 20, kwambia miaka 30, miaka 50, mpaka watu wana mia mvi bado wana hisia za mapenzi za ujana. Sasa Mwenyezi Mungu vipi akutie katika himaya yake ya mahaba ambayo ndio himaya kubwa na himaya ghali, kwa kusema tunampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hasha wa kalla. Kwa matamshi yako huwezi kuingia katika himaya ya mahaba mpaka mfuate Mtume Muhammad. Ndio wanazuoni wakaita hii aya in qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni ni ayatul imtihan, ni aya ya kupewa mtihani.
Ittiba bil ikhlas, kumfuata Mtume kwa nia na ikhlas. Kuna wangapi ambao ukiwaangalia hawana sunna yoyote wanaoifanya, ukiwaangalia huwezi kuwadhania kumbe ndio wao ambao Mwenyezi Mungu anawapenda. Kuna kisa kimoja zama za salaf, kuliingia jua kali, maji yakakauka, vyakula vikapotea, mashehe wakatoka kwenda kuomba mvua katika uwanja. Siku ya kwanza mvua haikunyesha, siku ya pili mvua haikunyesha, siku ya tatu mvua haikunyesha. Mashehe wakubwa wakubwa, akatokea kijana mmoja ambaye alikuwa ni mtumwa, hajawahi kuonekana akivaa makanzu wala kofia wala vilemba. Kwa bahati, kuna bwana mmoja akamuona yule bwana yotoka usiku, akawa anamwandama nyuma. Yule bwana alikwenda mpaka kwenye jangwa fulani, kwenye pango, akaenda akaswali rakaa mbili. Katika sijda yake akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ikiwa utaweza kuwazuia waja wako kitu ambacho wanakihitaji, kipi ambacho wanaweza kuomba ukawapa? Yaani wewe Mwenyezi Mungu kuna vitu ambavyo hujavihitaji amekupa. Sasa leo tunahitaji mvua, kwa kuomba hutupi, kitu gani ambacho utakuja kutupa tena kama hii huwezi kutupa? Basi nakuomba ya Rabbi, kwa haki ya wanyama ambao hawana makosa, wanapata tabu kwa sababu ya wanadamu, iteremshe mvua. Basi yule bwana kabla hajainuka katika sijda, manyunyu ya mvua yakaanza kuteremka. Yule bwana akaondoka nenda zake. Siku ya pili mvua ikanyesha kubwa sana. Yule shekhe akamfuata yule kijana kumuuliza, wewe ni nani? Kwa hiyo kipimo sio kuvaa kanzu, kipimo sio kuvaa kofia. Mfuate Mtume kwa nia, mfuate Mtume kwa moyo wako, dhati ya moyo wako. Unaweza kuvaa nguo unazovaa, lakini mtume wako yuko wapi? Ndani ya kifua chako. Kana watu unaokaa nao, lakini mtume wako yuko wapi? Yuko ndani ya kifua chako. Yuhibbukum Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapenda. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakapowapenda atawasamehe madhambi yenu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni msamehevu na ni mwenye huruma. Sasa ni wapi ambao Mwenyezi Mungu anawapenda? Kwa sababu mahaba haya Mwenyezi Mungu ana sharti, kuna vigezo mpaka uvipate ndio upate mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kigezo cha kwanza baada ya zile mbili, fatabiuni, nifuateni mimi. Cha kwanza katika mpangilio ni al-ihsan, kufanya uzuri. Ndugu zangu Waislamu, nisikilizeni vizuri. Kigezo cha kwanza baada ya ile aya fatabiuni ambayo ipo kwenye aya, nje ya aya, kigezo cha kwanza ambacho kinaweza kupelekea wewe Mwenyezi Mungu akakupenda ni al-ihsan. Mwenyezi Mungu asemaje? Wallahu yuhibbul muhsinina. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yuhibbu, anawapenda almuhsinina, wale watu wenye kufanya uzuri. Na Mtume Muhammad akatoa hadithi akasema, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika uzuri katika kila kitu. Fa idha qataltum fa ahsinu al-qitla, mutakapoua fanyeni uzuri kuua. Wa idha dhabhtum fa ahsinu dhibha, na mnapoamua kuchinja mchinje kwa uzuri. Kwa hiyo kigezo cha kwanza cha kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni al-ihsan. Ihsan ni nini? Ni kufanya kitu ambacho kimekubalika kufanywa kwa njia ya juu zaidi, ili kiweze kupendeza na kufanikisha zaidi na kuvutia watu zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha yuhibbu idha amila al-abdu amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda sana mwanadamu anapofanya kitu, anapoamua kufanya kitu, basi akifanye kwa itqan. Kuna tofauti ya kufanya na itqan. Kufanya unaweza kufanya, lakini itqani kukipamba kikapendeza zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hataki ufanye tu, anataka kile kitu ambacho unakifanya ukifanye kwa itqan, kwa ufasaha zaidi na kwa utendaji kazi mzuri zaidi, ili kiweze kukamilika uzuri wake na kuvutia watu. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ana tabia ya kupendezwa na kitu kizuri. Kwa hiyo ikiwa mimi na wewe tunapendezwa na kitu kizuri, Unahitajika uiswali vipi? Na baada ya kuijua sala, tahirisha moyo wako kabla hujachukua tahara wa dhahir, kwa sababu kuna tahara ambao swala haiswi bila huo, mojawapo janaba na kuwa na hadath na wudhu. Kwa hiyo unaweza kutawadha, unaweza kuwa tahara mwili wako, lakini qalbuka wasi, moyo wako ni mchafu, bado hujakuwa tahara. Kwa hiyo unaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu unaambia iyyaka na'budu, wewe peke yako tunakuabudu, lakini katika kifua chako una chuki na mtu, unamchezea shere Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule mmoja alifunga swala, swali bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alipofika hapo akasikia sauti mwambia, umesema urongo, umesema urongo. Yule bwana hakuamini, akarejea tena sura al-Fatiha. Alipofika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, akasikia sauti mwambia, umesema urongo na umesema urongo. Kisha ile sauti ikamwelezea, nyumbani kwako una mali na kuna jirani yako ana njaa. Hiyo ndio ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu haridhii. Una chakula cha wiki nzima ambacho hukihitaji, kwa sababu unaweka chakula cha wiki nzima, hujui kama jioni utaipata, na kuna jirani yako ambacho hicho chakula nakihitaji sasa hivi, sasa hivi. Kisha nakuja kuniambia iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kuna mwenzako anavaa matambara, wewe kabati limejaa nguo nzuri nzuri, kisha nakuja iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Katika pochi lako kuna 10,000, kuna mwenzako atafuta shilingi 10 akatoa majani, unasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. La hasha wa kalla. Al-ihsan, kufanya uzuri katika mambo unayoifanya kwenye ibada. Kisha ihsanul muamala, namna unavyoamiliana na watu. Kuna jambo ambalo unaweza kulifanya ni ibada, lakini ndani kuna manufaa kwa watu. Mfano zaka, unapotoa zaka ni ibada na kunufaisha wewe, na kuna mwingine ananufaika kupitia ile zaka. Kwa hiyo unapotoa zaka, fanya ihsani katika zaka yako, usimpe mtu 200, mpe mtu kiasi ambacho mwaka ujao hutamuona mlangoni kwa mtu, bali utamuona yeye ndiye anayetoa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunavikosea, tunaona tunafanya, lakini tunaharibu. Kigezo cha kwanza cha kupata mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-ihsan, na ihsani ni moja katika daraja ya juu katika zile daraja tatu za Uislamu. Kwanza, daraja ya kwanza ni al-Islam, daraja ya pili al-iman, ya tatu ni al-ihsan. Huwezi kufikia daraja ya ihsani mpaka uwe muslim, na huwezi kupata daraja ya imani mpaka uvuke hapa kwanza, Islam. Kwa hiyo daraja ya pili ni imani, baada ya kuwa umesalimu amri zako zote kwa Mwenyezi Mungu, ukayaamini yale unayoelezewa. Kisha baada ya kuamini katika utekelezaji ndio unafanya ihsani. Kwa hiyo ihsani ni daraja ya juu sana ambayo sio kila mmoja anaipata. Kwa hiyo katika Uislamu, tutake tusitake, tumegawanyika makundi matatu: almuslimuna kathiruna, Waislamu ni wengi, walmuminuna kathiru, na waumini wengi kidogo, walmuhsinuna aqall, na wenye ihsani ni wachache sana. Kwa hiyo katika jamii ya dunia mzima Waislamu ni wengi, alhamdulillah, lakini katika Waislamu waumini ni wachache, na katika hao waumini wenye kufanya ihsani ni wachache zaidi, na hao ndio ambao wanapata thamara ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama huamini, ndugu zangu Waislamu, chochote ambacho unakifanya katika ibada, amua nakifanya kwa ihsani. Kuna vitu ambavyo utahisi katika maisha yako, kuna vitu ambavyo utahisi katika moyo wako, kwa sababu ni masala ya kalbia. Huwezi kumwonyesha mtu wala huwezi kumwelezea mtu. Kuna mambo hayaelezeki. Mfano, mwambie mtu nakupenda, nini maana mapenzi? Hayaelezeki. Mpaka leo hakuna aliyeweza kutafsiri neno la mapenzi, hakuna, kwa sababu ni kitu cha hisia ambacho kila mmoja anahisi kadri anavyopenda. Kwa hiyo unapofanya uzuri, kuna hisia ambazo unazipata kadri ya unavyoamua kufanya uzuri. Chukulia mfano, mzazi wako yuko hai, pengine una mke ama huna mke, ukaamka asubuhi baada ya sala, wewe mwenyewe ukawasha jiko, kama ni la makaa, kama ni gesi, kama ni stovu, ukabandika chai, ukangoja mpaka ikatokota, ukamtilia mzazi wako, ukampelekea, unahisi vipi? Hiyo ndio ihsani. Ndiyo wewe ndio umetafuta ukaweka pale. Sasa wewe zidisha ihsani, washa jiko mwenyewe. Sasa kaa ujiulize, lini nilipeza kumwashia mamangu jiko? Lini nilipeza kumwandalia mzazi wangu wa kiume chai? Mbona ihsani?
Kuna yule mmoja katika tabiina alikwenda hija na mamake, akaona hakuna fadhila kubwa ambayo anaweza kufanya mamake ila ni kupeleka hija. Baada ya kufika hija pia akaona sivyo, siwezi kubali mamako akatembea, akabeba maongoni, akawa anatawafu naye, huwa akiuliza, jamani, hili nalolifanya bado sijamtekeleza mamangu haki yake tu. Akaambiwa bado. Yaani aona kwamba ihsani yake ya kumlipa mamake yale mazuri aliyofanyia ni ambebe maongoni, afanye tawafu na mamake, yeye achoke, lakini mamake astarehe. Kwamba bado hujafanya kitu. Sasa unapotaka ihsani ya muamala, anza na wewe mwenyewe kujifanyia ihsani. Jiangalie lipi ambalo litanifanya mimi niwe muhsin kwa Mwenyezi Mungu nipate mahaba. Kisha ingia kwa familia yako, kuanzia mama yako, babako, ndugu zako, mke wako, watoto wako, nenda kwa majirani, wallahi utahisi tofauti katika moyo wako. Kwa nini? Mara ya kwanza unapopata mahaba ya Mwenyezi Mungu, tu yudau alqabulu fil ardh, Mwenyezi Mungu atakuwekea kabuli katika ardhi. Kila mmoja atakupenda na kila mmoja atakuwa radhi na wewe, na kila mmoja akikusikia anakupenda kabla hajakuona. Kuna watu unakaa nao mpaka unachukiza, lakini unapokuwa na mahaba ya Mwenyezi Mungu, maadamu Mwenyezi Mungu amekupenda na watu watakupenda. Kwa mahali shahidi ya hadithi ya Mtume asema kwamba inna Allaha idha ahabba al-abda, hakika ya Mwenyezi Mungu atakapompenda mja, nada Jibrila, humnadia Jibrili akamwambia inni ana uhibbu fulani, hakika yangu mimi Mwenyezi Mungu mimi nampenda fulani, fa ahibbahu, na wewe mpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibrili atampenda yule mtu kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kisha Jibrili atanadia ahla samai, watu wa mbinguni, inna Allaha yuhibbu fulana, hakika Mwenyezi Mungu anampenda fulani, fa ahibbuhu, na nyinyi mpendeni. Fayuhibbuhu au fayuhibbahu ahlu samaa, watu wa mbinguni wote watampenda. Inakwenda hadithi mpaka katika watu wa ardhi, kisha mwisho thumma yudau lahu alqabulu fil ardhi, kisha atawekewa kabuli. Kabuli nini? Ni kibali. Yoyote anayekuona moyo wake kwa radhi na wewe, yoyote anayekuona na kupenda, hata kama ni mbaya, ule ubaya wake atausahau kwa sababu ya sharafu yako na ile haiba ya mahaba ya Mwenyezi Mungu kwako, ule ubaya wake atausahau na mtakuwa sawa sawa. Kama kuna kitu nakihitaji atakusaidia. Wallahi alazim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Wa qumu ila.